God is acknowledging our little faith.
Mungu anazitambua imani zetu kidogo tulizo nazo, anazitambua.
He's acknowledging it. Christianity life is like a baby growing.
Maisha ya Kikristo ni kama mtoto anapokuwa.
So when you're going through some difficult challenge,
Kwa hiyo unapopitia changamoto ngumu, usilalamike sana.
don't complain more. Christianity life is not about wishing to be like somebody.
Maisha ya Kikristo sio kutaka kuwa kama mtu fulani.
God is making you best at your own way.
Mungu atakufanya kuwa bora kwa namna ya, kwa njia yake mwenyewe.
God will make you unique as your own way.
Mungu atakufanya wa kipekee kwa namna yake mwenyewe.
Praise God. Christian life is not about why me I'm falling down, me, me.
Maisha ya Kikristo sio kujiuliza kwa nini naanguka kila wakati.
I wish I can be like somebody.
Ninatamani ningekuwa kama mtu fulani.
Listen to me.
Nisikilize.
That is somebody you are saying.
Huyo mtu ambaye unamzungumzia anaweza kawa na tatizo baya zaidi kuliko kile ambacho wewe unacho.
He may have a worthy problem more than what you have. So ask God your help
Kwa hiyo omba msaada wa Mungu
at your own challenge.
kwenye changamoto yako.
Don't wish.
Usije ukatamani.
That's why even me, I've never wished to be like any man of God.
Ndio maana hata mimi sijawahi kutamani kuwa kama mtumishi mwingine yeyote wa Mungu.
No, no.
Okay.
I said, God make me unique as you have planned.
Nasema Mungu amenifanya wa kipekee kama jinsi ulivyopanga mwenyewe.
Praise God. Make me unique as you have planned.
Umenifanya wa kipekee kama jinsi ulivyopanga.
Because I may say, me, I wish I can be like this man of God.
Sababu naweza nikasema mimi natamani ningekuwa kama mtumishi yule wa Mungu.
He may go through things.
Anaweza kuwa anapitia mambo
Even him is wishing to be like me.
ambayo hata yeye anatamani angelikuwa kama mimi bila mimi mwenyewe kufahamu.
Without me knowing. You cannot say, okay, I feel to be, if God will make me like Elijah,
Huwezi kusema natamani kama Mungu angenifanya kama Eliya au akanifanya kama Eliya.
he can make me like Elijah. You don't know what he went through, Elijah.
Wewe ufahamu alichopitia Eliya?
You don't know.
Ujue
Elijah, he was a only weak servant
Eliya ndio alikuwa mtumishi pekee aliyekuwa dhaifu
among all the servants you know in the Bible.
kuliko watumishi wote unaowafahamu ndani ya Biblia.
You know why?
Unajua kwa nini?
David, he was weak in fleshy desire.
Daudi alikuwa dhaifu katika tamaa ya mwili,
But Elijah, he was weak afraid a woman.
lakini Eliya alikuwa dhaifu katika kwa kumwogopa mwanamke.
Imagine afraid a woman.
Hebu fikiri, anamwogopa mwanamke,
He's learning and crying on to die because of a woman.
analia na kuomba afe kwa sababu ya mwanamke.
Everyone has his own package in what will go through.
Kila mtu ana kifurushi chake katika jambo analopitia.
You want to wish to be like Elijah?
Je, unatamani uwe kama Eliya?
Okay.
Sawa.
You'll be running away from women.
Utakuwa unawakimbia wanawake.
How can you afraid?
Unawezaje kuogopa?
In normal way.
Katika namna tu ya kawaida.
He's coming on and said, you Prophet Sanga, tomorrow he come out beat you.
Sema wewe Nabii Sanga, kesho nitakuja nikupige.
Let me die. It cannot be. But all God, he was reviewing that no one, he don't need my help.
Lakini yote Mungu alikuwa anafunua jambo hili kwamba hakuna mtu asiyehitaji msaada wake.
God, he was revealing to us that no one, he don't need my help.
Mungu alikuwa anajifunulia kwetu kwamba hakuna hata mmoja ambaye hahitaji msaada wake.
So all of us, we need help from God.
Sisi sote tunahitaji msaada kutoka kwa Mungu katika kila nyakati.
In every moment. Our faith can fail in different ways
Imani zetu zinaweza kushindwa katika namna mbalimbali bila sisi wenyewe kufahamu.
without ourselves knowing. So our wish must be God to make us a unique as He wish.
Kwa hiyo matamanio yako yani ni kutamani kwamba Mungu atufanye tuwe kama jinsi atakavyo,
But not saying, I want to stand like somebody.
lakini sio kusema nataka nisimame kama mtu fulani.
You know, people, they don't open their things.
Unajua watu hawafunui mambo yao.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Somebody, he may pray hard.
Kuna mtu anaweza kaomba kwa bidii, anajua kufunga.
He know how to fast. You may wish to be like him without knowing.
Unaweza katamani uwe kama yeye bila kujua.
He's fasting. He's praying.
Anafunga na kuomba,
And he's looking to you is more spiritual.
na kwako anaonekana kwamba ni wa rohoni sana, lakini kumbe kuna jambo analipitia.
But there is something he's going through. He's fighting for without yourself knowing.
Anapambana kwa ajili ya jambo hilo bila wewe mwenyewe kufahamu.
It's my prayer for you.
Ni maombi yangu kwako,
God to make you unique as you wish.
Mungu akufanye wa kipekee kama atakavyo.
Is my prayer for you.
Ni maombi yangu kwa ajili yako,
God to make you unique
Mungu akufanye kuwa wa kipekee kama atakavyo.
as he wish. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
He can make you unique
Anaweza akakufanya wa pekee kama Esther.
like Esther. He can make you unique.
Anaweza akakufanya wa kipekee.
Like Hannah.
Kama Hannah.
He can make you unique.
Anaweza kufanya wa kipekee
Like a different women and a man of God.
kama wanawake na watumishi wa Mungu wengine.
He can do that.
Anaweza kufanya hivyo.
That's God.
Huyo ndiye Mungu.
That's why the Bible is telling us, all men of God, all children of God, in the different ways, there was a time their faith fails.
Ndio maana Biblia inatuambia watumishi wote wa Mungu, watoto wote wa Mungu, katika njia mbalimbali, kuna wakati imani zao zilikuwa zinashuka.
When their faith fails, God is stand on their behalf.
Imani zao zinaposhuka, Mungu anasimama kwa niaba yao.
Let it be in your life.
Iwe hivyo kwenye maisha yako.
When your faith fails, let God take control.
Imani yako inaposhindwa, Mungu achukue nafasi.
Let God take over.
Mungu achukue nafasi.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
When your faith fails, let God take over.
Imani yako inaposhindwa, Mungu achukue nafasi.
From today is my prayer that God to help you in the time when your faith fails.
Kuanzia leo ni maombi yangu kwamba Mungu akusaidie wakati ambapo imani yako inashuka.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.